Karata ya pili ya Simba itarushwa Algeria, ambapo atacheza na Constantine katika mchezo wa pili wa makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tumezungumza na mchambuzi wa EFM pamoja na kocha Mwalimu Tigana Lukinja, nikatamani kufahamu kama Simba watakuwa na mchezo mwepesi dhidi ya Constantine.
Hapana.
Naam.
Watakuwa wapinzani wagumu pia kwa Simba Sports. Na hasa ukichukulia Simba hii inayokwenda kimataifa ina upcoming wengi na wachezaji ambao ni chipukizi na wageni wa michuano kama ile kwa asilimia kubwa sana. Wapo wazoefu wachache ambao watachukua jukumu la wenzao kwenye mapambano, lakini niseme wengi wanaokwenda wanakwenda kwenye mashindano kama walishiriki labda ni mara moja mara mbili, na kwenye hatua ambazo hazikuwa rafiki na wao. My friend, hapa tulipo tunazungumza makundi ambayo ndio yanakupeleka kwenye robo finali. Concentration inatakiwa iwe high, utimamu wa mwili na utimamu wa kisaikolojia, tunasema physical fit as well as mentality. Unaelekea kwenye haya mashindano ukiwa na utimamu mkubwa wa mwili na akili yako imepevuka kwenye aina ya mashindano unaokwenda kucheza.
Sawa.
Sasa basi ukiangalia Constantine, wana wachezaji wengi wenye uzoefu na mashindano haya kwa ngazi tofauti na kwa awamu tofauti, kwa sababu timu yao imekuwa categorized na wachezaji wa ndani kwa asilimia kubwa sana, ukiacha wageni wachache ambao wana isapoti timu kutoka mataifa mengine ya magharibi kama akina Salifu Tapsoba, labda unamzungumza Melo Ndiaye hawa Senegali, yani ni wachache sana ambao wamekwenda kwenye kile kikosi na wanapata nafasi. Kwa hiyo almost ni watu ambao wana makundi ya pamoja na wamecheza pamoja na wana kacha moja ya kupambana, kwa hiyo ya kucheza. Kwa hiyo gemu ya Simba na Constantine haitakuwa nyepesi hata kidogo.
Ungekuwa mwalimu wa klabu ya Simba, mechi ya kwanza umeshinda nyumbani, mechi ya pili unaenda ugenini. Ni sahihi kwako wewe kuingiza mbinu za wewe kupata sare katika mchezo wa pili kwa sababu mchezo wa kwanza ulishinda?
Ya cha msingi yani ni lazima utafute mbinu za kisasa za kukabiliana na mchezo wa away, kwa sababu katika mchezo wa home mechi strategic yake inabadilika, inakuwa tofauti na unapocheza away.
Sawa.
Unapocheza away, nidhamu yako ya kiuchezaji uliokuwa nao nyumbani inapaswa iwe mara mbili zaidi, utimizaji wa wajibu, majukumu kwa mtu moja moja na kwa timu na kwa idara pia.
Sawa.
Mathalan tunasema idara ya ulinzi itimize wajibu wake ipasavyo kwa 100%. Tunaposema idara ya midfielder itimize wajibu wake kwa 100% na hata kama zipo juu ya 100%.
Sawa.
Tunaposema idara ya ushambuliaji ikatimize pia wajibu wake, alafu hapo ndo unakuja kupata collective timu imeperform kwa asilimia ngapi. Sasa basi, kwa matokeo aliyopata Simba hapa nyumbani ya bao moja ambalo pia mpinzani alipata penalty ya kuweza ku-equalize, lakini hakufanya hivyo, alishindwa kufanya hivyo. Itoshe kusema kwamba hata standard yao katika level ya kimashindano makubwa kama haya bado haijawa poa. Hii kwa Constantine anaweza akaja nayo kama game strategy yake kwamba hawa tukiwafunga goli mbili uwezo wao as a team ni kupata goli moja. Tukiweza control sisi tumepata mbili, yeye atakapokuja kupata moja, maana yake tutashinda sisi bao 2-1. Kwa hiyo mpango wa mechi unaweza ukaanzia kwa kutokana na mechi hii pia. Sasa basi, mwalimu unatakiwa kufanya vitu vya ziada sana sana kwenye mchezo unaofuata. Kwa Simba kwenye eneo moja la mbinu bado kuna kitu tunasema nilikwambia awali kuhusiana na match observation, muonekano wa mechi.
Sawa.
Katika mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam dhidi ya Bravo, tutakubaliana kwamba Simba alidominate sana game katika hafu ya kwanza, lakini hafu ya pili ilikwenda kuwa ngumu kwa Simba Sports na mpinzani ndipo alipoamka akaweza kupata penati na timu ikacheza vizuri ya Bravo, kwa sababu tu walifanya pia substitute moja ya kiungo moja anaitwa Higino Kapalanga Kapeteno. Alikuwa jezi namba 13, alikuwa threat, yani alikuwa ni mtu hatari, lakini bado pia Simba hawakumfanyia marking yule mtu hatari.
Sawa.
Sasa haya ndio yale matatizo ambayo tunasema kwamba mwalimu lazima uwe na match observation ya hali ya juu sana, match interpretation, kutafsiri muda na matukio, tukio sasa hizi ni tukio gani.
Sawa.
Mtu ambaye unamuona ni threat lazima pia ule naye deep, yani ujiandae kukabiliana naye.
Sawa.
Sasa basi mwalimu atalazimika kujiongeza kutoka kwenye ushindi wake wa bao moja kuwa na fikra za ushindi wa bao mbili, akihimiza wachezaji kucheza katika team combination na ujanja binafsi wa mtu anaweza kupata matokeo.
Sawa. Kwenye mechi ya kesho Kwa jinsi wewe unavyotazama, kuna partnership ya kiungo sasa hivi imekuwa ikibadilika sana kwenye upande wa Simba.
Ndio.
Mfano mchezo uliopita dhidi ya Bravo, Okejepha alianza na Ngoma na Mavambo amekuwa akikaa benchi kwenye mechi za hivi karibuni.
Yeah. Ndio. Yeah.
Wewe unahisi kwenye mechi dhidi ya Constantine ni partnership ipi ya kiungo ambayo itakuwa bora kati ya Okejepha na Ngoma au Mavambo na Ngoma?
Yes, Mavambo na Ngoma inaweza ikawa iko bora sana.
Sawa.
Naamini kama ningelikuwa mwalimu Simba Sports, Mavambo nitalazimika kumweka nje endapo tu kuna sababu ya msingi ya kumweka nje. Lakini kama katika hali ya kawaida ni kiungo ambaye anawajibika vyema kwenye idara yake.
Sawa.
Nilichokinoti kwa mwalimu wa Simba, bado anatengeneza familiarization. Familiarization ni umoja ndani ya timu kwa pale wachezaji wanapopata nafasi za kucheza.
Sawa.
Lakini ili upate nafasi ya kucheza ni lazima uwe umeshinda bato la mazoezini kwenye position yako, uwe the best. Kumwambia fulani kwamba mimi chaguo langu la kwanza ni huyu kwa sababu nimejifunza kwake ni bora kuliko ninyi wengine, sio dhambi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ndio maana kuna wachezaji siku zote wanapatikana uwanjani. Inaki Williams amekwenda zaidi ya mechi 150 katika michezo yote. Ina maana hata mtu aliyokuwa na miaka mitatu minne kwa pamoja, siku za nyuma England, Frank Lampard cheza mechi karibu 160 na kitu, amecheza Peter Cech mechi hizo katika zaidi ya mechi 150 mfululizo, na mechi 150 kwa taifa linalotumia mechi 38 kwa msimu, ina maana unazungumza miaka 4 mpaka 5, piga garagaza huo unacheza kwenye ile position. Lakini nini maana yake? Alikuwa amewashinda ubora wenzie wanayegombea nafasi. Na kumwambia mchezaji kwamba fulani anakuzidi sio dhambi hata kidogo, mwambie ukweli.
Sawa. Nimekuwa
Lakini ukitaka kuleta ushikaji, huyu apate nafasi, huyu apate nafasi, faida yake utaipata kwamba timu haitakuwa na matabaka, watakuwa wanapendana sana, lakini mchango ndani ya timu utakuweje? Kwa sababu utafika pahala utamchezesha mtu ambaye yuko chini, lakini unamtengenezea mazingira ya kupendana katika timu. Ndio maana tunatumia neno familiarization, yani kuwa familia, kwamba anayecheza mimi ni feel comfortable kwamba fulani anacheza, na mimi kwa sababu huwa ninacheza.
sawa.
Lakini hapana, hii ni professional football. Professional lazima tuambizane ukweli kwamba wewe level yako iko hapa, mwenzako ameadvance kutoka kwako, ni lazima liwe chaguo la kwanza.
Sawa. Sasa tuizungumzie hii. Mimi kwangu naiona kama ni brain kwa upande wa Simba eneo la mbele. Jean Charles Ahoua amekuwa akifunga na kutoa assist, lakini amekuwa si mtu wa anayehusika kwa kiasi kikubwa kipindi ambapo timu inamhitaji kukaba. Na kesho mechi ya Simba dhidi ya Constantine, Simba itahitaji zaidi kukaba. Unahisi ni mtu sahihi au ni itakuwa busara kwa kocha kumwanzisha Jean Charles Ahoua kwenye mechi ambayo ina mahitaji kama hayo?
Yeah, Jean Charles Ahoua anastahili kucheza katika kikosi cha Simba. Ni tunasema ni advancing playmaker, mtu mwenye uwezo mkubwa ndani ya mchezo. Sasa mahitaji ya Simba ndiyo yanayopelekea kumuona kama yuko njia panda. Yaani Simba wanaonekana kuhitaji goli la moja kwa moja kutoka kwake.
Sawa.
Zaidi ndio maana wanakwenda kuzungumza kwamba labda ametufungia hapa, amestaki, kwa nini hatufungii tena? Lakini ukija kuangalia kama unachezeshwa advancing midfielder ambao ndio tunasema advancing playmaker, namba alizonazo zinatosha kusema ni moja ya wachezaji wa kigeni katika season hii walio perform vizuri na kwa haraka. Kuwa na involvement ya goli 3, 5, 4 na assist 5, maana yake umejiinvolve kwenye goli 9 ndani ya michezo 11. Takwimu zinakubali kabisa kabisa kabisa. Sasa basi, walimu na timu ya Simba wanahitaji nini kutoka kwa Ahoua? Hapo ndio tatizo linapoanzia. Ndio maana wapo wanaomuoneshea kidole, na wanapomuoneshea kidole wanamweka dialema yeye kwenye kutoa mchango, kwa sababu hajui mahitaji yako wapi. Kwenye football unaweza ukawa haufungi, lakini wewe ndio kila kitu kwenye timu, yani ndio ufunguo wa timu kwenye maeneo yote ambayo unacheza, lakini wewe mwenyewe huonekani kwenye eneo la kufunga. Sasa kwa Ahoua imekuwa kama mjadala mkubwa kuhusiana na uwezo wake, watu wanauona kama huko pia njia panda, lakini kiukweli ni mtu mwenye uwezo mkubwa, na pale Simba anastahili kucheza na atacheza sana na atawasaidia kwenye hao maeneo mawili ya kufunga na kuasisti pia.
Sawa, shukran sana. Tumalizane na hii.
Mechi kati ya Constantine na Simba, unaona kuna matokeo gani ambayo yatatokea na ni kwa nini hayo matokeo yatatokea?
Yeah.
Na mechi kati ya Yanga na MC Alger, unaona kuna matokeo gani yatatokea?
Matokeo
Matokeo gani yatatokea kwenye hizo mechi hizi mbili kati ya Yanga na MC Alger pamoja na Simba na Constantine, na kwa nini unahisi hayo yatatokea?
ya kwa mchezo wa Yanga naupa zaidi nafasi ya sare, lakini kama si sare basi margin ya bao moja, kufungana bao moja, kama ni 2-1 au 1-0 au 3-2, lakini sidhani kama watafika kwenye namba ya goals hizo. Zaidi naangalia kwenye margin ya bao moja. Maana yake hii ni kutokana na timu kuwa very balanced, yani timu zimebalance sana, alafu zina plani A ya wachezaji wanaoweza kuanza na kuna wachezaji ambao wanaweza kuingia kwenye plani B wakatoa mchango mkubwa. Niliwaangalia Alger, MC Alger wakati wanacheza na TP Mazembe, niliwatizama kwa ufasaha. Nimerudi nimewafuatilia kwenye ligi, nimeona pia wana weakness nyingi ambazo pia Young Africans kama anafanya homework nzuri, ana wale tunasema video analyst wazuri, wanaweza ku digest game wakaileta mezani kukiwa na uwepesi kwa upande wao, kwa sababu dira siku hizi inatoka kwenye maeneo hayo. Lakini mechi yao niseme naiona zaidi kwenye nafasi ya sare inayohusisha magoli 1-1, 2-2, na kama kuzidi tu ni eneo la goli moja, lakini haitakuwa ya upande moja, kwa maana kwa asilimia kubwa.
Sawa. Na kwa upande wa Simba?
Ya game ya Simba hii game iko open kwa yoyote kuweza kushinda. Simba na historia nzuri na mechi za Kiarabu, ana uzoefu mkubwa kwa maana ya as a team kwenye ushiriki, ana nafasi ya kwenda kupata matokeo. Moja ya stake ambayo anao Constantine ni timu moja ambayo iko njia panda sana.
Yeah.
Waarabu wanasema sumna ama na sumna kafaru. Yaani huku wapo na huku wapo, kwenye ubora wamo, kwenye udhaifu wamo.
Wamo.
Kwa nini kwenye ubora wamo na kwenye udhaifu wamo? Hajawahi kwa siku za karibuni kushinda mechi tatu mfululizo.
Okay.
Uwezo wake atashinda mechi mbili, atapoteza inayofuata. Hata sasa hivi ukimchukua current kwenye mechi tano hizi za mwisho, ameshinda mechi mbili, amepoteza mbili, amesare moja. Yaani anaielekea game ya Simba akiwa amepata ushindi kwa wale wa Tunis, lakini amerudi amepata sare nyumbani katika mchezo wa away akicheza nyumbani kwake, na ndio anaongoza ligi. Na hata ukiangalia kwenye table, teams kama wao wanaongoza ligi katika michezo 11 wameshinda michezo mitano tu. Maana yake almost wameshinda nusu ya michezo. Hii inatoa ile average nilokuambia, kila baada ya michezo miwili wana nafasi ya kushinda mchezo moja, lakini ndio wanaongoza ligi. Sasa ametoka kwenye kusare, anakuja kukutana na wajanja wengine katika michuano kama hii, kwa maana Simba Sports. Ndio maana nimeiweka game open kwa yoyote kuweza kushinda kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo ya mwenyeji wa mchezo Constantine sio timu imara ambao anaweza kukugarantii kushinda mfululizo. Inaonekana stamina yake ya kitimu wana undergo fatigue mapema, ndio maana akicheza leo game ngumu kapata matokeo, akicheza kesho yake basi game ya tatu itauzwa. Wewe jaribu kufuatilia, utaona hichi kitu ninachokuambia.
Shukran sana Mwalimu Tigana Lukinja.
Okay, asante sana.
Na tutakuja tunaomba ruhusa yako tuje hapo tukufanyie documentary ya kituo chako cha kulelea vipaji.
Okay, Academy unaweza pia, nitakupa nani ratiba nzuri, hakuna shaka, nitakukaribisha, hamna shaka.
Okay. Aya, shukran sana.
Okay.
Shukran sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.